Karibuni kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. KingoFarm mara nyingi sana tumekuwa tukijikita kuelekeza matumizi ya tiba za asili. Sasa leo hii nimekuletea mada inayohusiana na tiba za binadamu kwa kuku. Kuna wakati kuku huwa tunawatumia tiba za binadamu hasa hasa pale inapokuwa imetokea dharura. Kwa mfano, inaweza kutokea labda ni usiku umekuta ghafla kuku wako ana hali ya kuumwa, lakini ukiangalia ndani hauna dawa yoyote ile ya kuku ambayo inaweza ikamfaa kwa hali ambayo anaionyesha kuku, au ni ngumu sana kuipata dawa ya asili kwa wakati huo. Huwa tunalazimika kutumia dawa za binadamu, japokuwa haishauriwi na hautakiwi kuwa na mazoea ya kutumia hizi dawa za binadamu. Kuna wakati tu huwa tunaamua tunusuru uhai wa yule kuku kwa kutumia dawa za binadamu, lakini sio dawa zote za binadamu ambazo huwa tunazitumia kwa kuku. Ni dawa chache sana ndio huwa tunazitumia kwa kuku. Dawa ambazo unaweza ukazitumia za binadamu kwa kuku zikakusaidia kwa wakati huo kumfanya kuku asife au kunusuru ule uhai wa kuku. Huwa tunatumia dawa kama Amoxicillin, Panadol, lakini pia kuna wakati huwa tunatumia Flagyl. Hizi ni dawa ambazo huwa tunazitumia, lakini sio sana, ni pale tu inapokuwa hauna namna. Kwa wakati huo hauwezi kupata dawa ya asili au hauna hiyo dawa ya dukani ya kuku, huwa tunazitumia ili tuweze kunusuru huu uhai wa kuku. Na hizi dawa huwa tunatumia mara moja tu, yani ukishampa kama ni Amoxicillin basi ni kidonge kimoja tu, huwa hairudiwi, ni mara moja tu. Kama ni Panadol basi huwa tunawapa ni mara moja tu, na kama pia ni hiyo Flagyl nayo huwa tunampa mara moja tu kuku anapoonesha hiyo dalili. Sasa hizi dawa ambazo huwa tunapenda kuzitumia huwa zinakuwa zina side effect kubwa sana. Kuna wakati huwa zinaleta shida. Unaweza ukampa kuku wako na akafa kabisa. Sasa leo hii nitakuelekeza kwa nini na shauri uzitumie kwa uangalifu. Hizi dawa unatakiwa uzitumie kwa uangalifu mkubwa sana. Kwanza kabisa usitumie hizi dawa za binadamu kwa kuku kama kuku wako atakuwa amezidiwa. Yaani kuku yupo katika hali mbaya sana, usitumie. Unapoona kuku amechoka, huyu kuku anakaribia kufa, usitumie hii dawa ya dukani kwa kuku, dawa ya binadamu kwa kuku. Kuku huwa anakufa. Lakini pia kitu kingine, usimpe dawa ile ya binadamu kuku ambaye hajala. Yaani kuku alikuwa hali, ana siku moja, ana siku mbili, ana masaa kadhaa hajala kabisa. Usimpe hii dawa kwa sababu itaenda kumuua. Lakini pia kitu kingine, huwa tunampa kwa kiwango kidogo sana, na ndio maana tunampa mara moja tu, haturudii tena. Mpe katika kiwango kidogo sana sana sana. Kwa mfano labda umekumbana na changamoto ya kuku anakoroma sana. Kuku anakoroma, anapumua kwa shida, anaonekana ni kuku ambaye amebanwa sana na mafua. Lakini kuku huyu amekula, anakunywa maji, anakula, anakunywa maji, ila akienda kukaa au akienda kulala usiku unamkuta akikoroma, yani akiwa anapumua kwa shida. Huyu kuku utachukua Amoxicillin kile kidonge kimoja, utatoa ule unga wake, na Panadol utamwekea nusu, utakoroga kwenye maji, utamnywesha. Hiyo utampa ni mara moja tu, hautorudia tena kumpa hii dawa. Au unakuta kuku wako anaharisha mpaka anachoka, yani anaharisha, anakula lakini amekuwa ni akihara siku nzima, hakuna kinyesi ambacho anajisaidia ni kizuri, kimekuwa ni cha kuhara tu, anahara, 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 lakini anakula na maji anakunywa. Huyu kuku huwa tunampa nusu ya kile kidonge cha Flagyl. Tunachukua kidonge cha Flagyl, tunakikata nusu, tunakikoroga vizuri kwenye maji, tunamnywesha, na ni mara moja tu. Baada ya kumpa utaangalia matokeo. Au wakati mwingine huwa tunatumia Panadol. Unapoona kuku kama ana hali ya kuumwa lakini anakula, yani hakikisha anakula, anakunywa maji, huwa tunamkatia Panadol nusu, tunampa mara moja tu. Ukishampa hizi dawa, unatakiwa umpe masaa 6 ya kuhakikisha huyu kuku anakula, anakunywa maji. Kama hali anakunywa maji na umeshampa, basi hakikisha unamnywesha, unafuata zile procedure ambazo tulifundisha za yule kuku, namna ya kumuokoa kuku ambaye anakaribia kufa kwa kumnywesha uji. Jitahidi sana umpe uji, umpe vitamini, umpe uji, umpe vitamin ili aweze kupata hata nguvu ya kuweza kuisaidia ile dawa iweze kufanya kazi kwenye mwili wake. Kwa hiyo hapa utakuwa unamwangalia huku ukihakikisha huyu kuku anakula, anakunywa maji, na baadaye tunatarajia utaona matokeo. Mara nyingi kuku huwa Anapona. Ukifanya hivi vitu kwa usahihi, ukafanya kwa hicho kiwango ambacho nimekutajia na ukavifanya kwa usahihi, kuku huwa anapona. Kwa mara moja tu, huwa haturudii tena, sijui umpe asubuhi na jioni au leo na kesho, hapana. Kuku huwa anapewa mara moja tu. Baada ya hapo unamwangalia hali yake. Kama atakuwa hajapona huyu kuku, basi kitu ambacho naweza kukushauri uanze na hizi tiba za asili ambazo huwa zinaondoa sumu kwenye mwili wa kuku, kwa sababu kama haijafanya kazi, kuku amekunywa dawa ya binadamu na haijafanya kazi, kuna asilimia kubwa sana huyu kuku akawa ameingiza sumu kwenye mwili wake ambayo inaweza ikamletea shida hata yule mlaji. Kitu cha kwanza kabisa uanze na kumpa hizi tiba za asili ambazo huwa zinaondoa sumu kwenye mwili wake. Kuna tiba nyingi sana za asili ambazo zinaondoa sumu kwenye mwili wa kuku. Nimekuwa nikizielekeza sana. Kama utaweza kupita kwenye hizi video nyingine za nyuma, basi utapita uangalie ni vitu gani ambavyo huwa vinaondoa sumu kwenye mwili wa kuku. Utajitahidi utafuta hiyo tiba ya asili ambayo inaondoa sumu, umnyweshe yule kuku wako. Ukishamnywesha hiyo tiba kwa siku 2 ambayo itakuwa inaondoa sumu kwenye mwili wake, ndio uanze kumtibia ule ugonjwa kwa kutumia tiba za asili. Hapa ningeshauri sana utumie tiba za asili. Kama utakuwa ulimpa hii tiba ya binadamu na hajapona, baada ya kumpa hii dawa ya asili ya kuondoa sumu, ningekushauri umtibie kwa kutumia tiba za asili ili tusiendelee kumuongezea chemicals au sumu kwenye mwili wake huyu kuku. Lakini pia tahadhari ya pili ya kuchukua unapotaka kumpa kuku wako dawa ya binadamu, hakikisha yule kuku unayempa kwanza hana ule uzito mdogo, labda ni kuku aliyedumaa, kuku mwenye uzito mdogo. Usimpe kuku mwenye uzito mdogo au kuku aliyedumaa dawa za binadamu. Hakikisha yule kuku ana uzito mkubwa, afya yake iko vizuri, hana tatizo lolote lile la udumavu, ndo uweze kumpa hii dawa ya binadamu. Tahadhari ya tatu ambayo utaichukua unapotaka kumpa huyu kuku dawa za binadamu, hakikisha ana umri mkubwa. Usimpe kifaranga mdogo dawa za binadamu. Hakikisha ana umri wa kuanzia miezi 3, 2.5, 3 na kuendelea. Hapa ndo umpe hiyo dawa ya binadamu. Lakini kifaranga na mwezi mmoja, na wiki 2, na wiki 1, usimpe kabisa dawa ya binadamu. Hawezi kuicontrol ile dawa, hawezi kuimudu ile dawa. Ile dawa inakuwa ni kali sana kwake, utampelekea kifo au utampelekea sumu, mwili wake uweze kuwa na sumu nyingi sana, kitu ambacho kinaweza kikaja kumletea shida kwenye maisha yake au pia kwa yule mlaji ambao ataenda kuila ile nyama. Ndio maana hizi dawa tunapozitumia huwa tunachukua tahadhari kubwa sana, lakini pia itokee tu kuwa yule kuku ana shida ambayo umejaribu kumtibia hata hizi dawa za asili hajapona, au dawa za kuku hajapona, lakini pia yule kuku anaendelea kusurvive, anakula, anakunywa maji, ila bado labda kama hivyo ana shida ya kukoroma na haponi yale mafua, lakini ni kuku ambaye anaendelea kuishi. Hapo unaweza ukaitumia hii dawa ya binadamu mara moja tu na ikupe matokeo. Hakikisha hii dawa inakupa matokeo. Ni vizuri zaidi kabla hujaitumia hii dawa, mfuate hata mtaalamu wa mifugo au mtu ambaye anajua vizuri kuhusu kuku, umuulize ndo akupe ushauri wa kuitumia. Usikurupuke kuitumia hii dawa. Nipende kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp, ambapo ukiunganishwa na hili kundi utapewa mafunzo kwa muda wa miezi 2 kwa kulipia ada ya shilingi 5,000. Ukiwa mwanafamilia wa hili kundi, yani ukiwa umelipia hiyo shilingi 5,000, basi unaweza ukaomba ushauri wowote unaohusiana na ufugaji au ukaeleza changamoto zako za ufugaji na ukapewa majibu kutoka kwa wataalamu wa mifugo na wazoefu wa mifugo. Lakini pia kitu kingine, sisi KingoFarm tuna kitabu kizuri kabisa cha safari ya ufugaji, ambacho hiki kitabu kina miongozo yote ya ufugaji, kitakusaidia wewe mfugaji ambaye unataka kuongeza maarifa ya ufugaji, lakini wewe mfugaji ambaye unakumbana na changamoto nyingi sana za ufugaji, mle utaweza kupata majibu mbalimbali ya changamoto zako, kwa sababu kwenye kile kitabu kuna namna bora ya uleaji wa vifaranga, lakini pia kuna formula mbalimbali za uchanganyaji wa chakula cha kuku, lakini pia kuna magonjwa na tiba mbalimbali kwa kuku, tiba zote za dukani pamoja na tiba za asili ambazo unaweza ukazitumia kwa kuku. Kitabu hiki kitakusaidia sana sana utakapokumbana na changamoto ya aina yoyote ile. Lakini pia una kuku wako wako vizuri, wamefikia kutaga lakini hawatagi. Sisi KingoFarm tuna hicho kitabu ambacho tukikupa kina hiyo formula, ukiwapa kuku wako ndani ya siku 5 utakuwa ushapata matokeo. Kama ni chotara, kama ni kienyeji, kama ni layers, basi utawakuta kabisa wakiwa tayari wameanza kutaga. Na kuna formula ya chotara ambayo huwa tunawapa kuku wa kienyeji, wanataga mayai mengi sana. Kuku mmoja ana uwezo kutaga mayai 30 mpaka 40 kama utampa hiyo formula kuku wa kienyeji. Huwa wanataga sana. Yaani akianza kutaga leo hatopumzika mpaka siku ya 30 au 40 kuanzia Leo atakuwa akitaga mayai tu, ambapo kwenye kumwachia atotoe unaweza ukamwachia mayai 20 na mengine ukayapeleka kwenye mashine au ukayauza, vyovyote ambavyo wewe utataka. Ni formula nzuri sana jamani. Kama wewe ni mfugaji wa kuku wa kienyeji, na kushauri ununue kitabu chetu kikusaidia kwenye kupata mayai mengi, kuku watotoe, baadaye kikusaidie kukupa maelekezo ya namna ya kuwahudumia hao vifaranga wasife. Ufanye kitu gani, uwape chakula gani, uwape maji yenye kitu gani, na uwalee kwa mtindo gani, na uwape chanjo gani. Yote hayo utayapata kwenye kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji. Hiki kitabu ni soft copy, ukihitaji tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Au kama una email tunakutumia kwenye email yako. Gharama ya hiki kitabu ni shilingi 10,000 tu. Ukilipia hiyo shilingi 10,000 tunakupa hicho kitabu ambacho kitakusaidia sana, kitaokoa hasara nyingi ambazo umekuwa ukizipata kwenye ufugaji wako. Kuna wakati mtu unakuta una kuku wengi wanakufa, wanakufa, unapata hasara. Jamani, ukilipia hiyo shilingi 15,000 itakusaidia sana kupunguza vifo vya kuku. Tuna watu wengi sana ambao tumekuwa nao tukiwapa mafunzo, tukiwapa elimu, na saa hizi wanafuga bila changamoto za aina yoyote ile, wanafuga hawatumii gharama nyingi na hawakumbani na vifo vya kuku. Kama unakumbana na changamoto, jitahidi sana uwe mwepesi ulipie ili tuweze kukupa hizo huduma. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia KingoFarm. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili ujumbe uzidi kuwafikia watu wengi zaidi. Kama una uhitaji wa hizo huduma ambazo nimezitaja, basi utachukua namba hapo kwenye video na utatutafuta. Unaweza ukatupigia simu au ukatutumia ujumbe WhatsApp. Asanteni sana na Mungu awabariki.